Ripoti za michezo hapa Zanzibar. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Na hapa na ripoti kutokea bandari ya Malindi jijini Zanzibar, ambapo klabu ya Simba leo imevuka maji na kutua visiwani Zanzibar kwa kulifungia kambi Kombe la Mapinduzi Cup kwa mwaka 2022. Leo Januari 3 imewasili ikitokea Dar es Salaam, na meneja wa timu alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari Patrick Rweyemamu. Akizungumza mara baada ya kuingia visiwani Zanzibar, anasema mara hii klabu ya Simba imekuja na kikosi kizima baada ya mwaka uliopita kukosa ubingwa kwenye mashindano maarufu hapa Zanzibar ya Mapinduzi Cup.
Msimu uliopita ni kweli tulifika final na tukafungwa na mtani wetu wa jadi kwa maana ya Young Africans katika mechi ya finali, lakini safari hii tumekuja na kikosi kizima. Tumekuja na kikosi kizima kwa maana ya kwamba hatujaacha mtu hata mmoja Dar es Salaam. Tuje tupambane, tuje tuonyeshe uwezo wetu, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri katika msimu huu. Mimi ninachofahamu kwanza nimekuja na wachezaji 26. Nimekuja na wachezaji 26. Ukichukulia wale wanne ambao wamesitishiwa mikataba yao, na vile vile kuna ambao Peter Banda ambaye hayupo ameenda kwenye AFCON kwa ajili ya national team ya Malawi, lakini wengine wote waliokuja nao ni 26. Sijaona mchezaji mpya kwa sasa, kama watakuwepo nadhani tutawaona, lakini mimi kikosi nilichokuja nao ni wachezaji 26 ambao wapo katika timu yao. Ni mtu wa 12, ni mtu wa 12 siku ya mchezo. Tunaamini kwamba tumekuja katika nchi ya Zanzibar kwa maana ya nchi mojawapo katika muungano wetu. Tumekuja kuwapa watu burudani, tumekuja kuwapa watu burudani na tunaamini kwamba katika ushirikiano wao nasi tunaweza tukapata kitu, na sisi tunawaamini na tunawaahidi kwamba tumekuja kufanya vizuri.
Klabu ya Simba tayari imefika Zanzibar kwa ajili ya kushiriki mchuano huu wa Kombe la Mapinduzi Cup. Kama unavyojionea mtazamaji wa Ayo TV pamoja na millardayo.com, hii ni klabu ya Simba tayari inaingia visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuja kuangusha kivumbi kwenye Kombe la Mapinduzi Cup. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, ripota Ayo TV michezo, naitwa Said Hamis.